Shukrani sana mtazamaji, ni kualike katika mjadala. Mimi ni Samson Charles. Hii leo tutakuwa tukijadili athari za ongezeko kubwa la idadi ya watu kiuchumi. Kuna athari gani kubwa katika ongezeko la idadi ya watu? Kwa mujibu wa takwimu ambazo zipo Umoja wa Mataifa, ni kwamba inakadiriwa mpaka ifike mwaka 2050 hapa nchini Tanzania, kama hakutachukuliwa juhudi za haraka, watu tutafikia milioni 100 itakapofika mwaka 2050. Na hivi ukizungumza hivi sasa tuko kama milioni 52 hivi ukijaribu kufuatilia takwimu. Na hapo hapo bado nchi yetu ina mipango lukuki tu. Tuna mpango tuna mipango wa taifa miaka 5 tukiwa na mpango wa mwaka mmoja mmoja. Lakini kufikia 2025 tunahitaji kuwa na uchumi wa kati, mpango wa taifa wa uchumi wa kati, ambapo kila Mtanzania anatakiwa kuwa na uchumi wa kati mwaka 2025. Ukijaribu kuangalia kutoka sasa hivi 2017 tubakiza miaka michache sana. Sasa watu wanazaliana, tunaongezeka kwa asilimia 2.7 kila mwaka, huku tukizaliana vya kutosha tu. Haya mambo yamekaaje kaaje? Niko hapa na Dr. Leni Kasoga, huu ni mchumi mkubwa kabisa ambaye atakujuza mengi sana kuhusiana na namna ambavyo lazima tumilike athari ambazo zipo. Baada ya hapo tujue tunajipanga vipi. Kweli uchumi wa kati utakuwepo kweli kweli? Dr. Kasoga, nikualike sana sana kwa kufika.
Asante sana.
Tofauti na enzi zenu wakati mnazaliwa, sisi kizazi cha sasa hivi tunaonekana tunazaliana. Nyinyi mlikuwa mnazaliwa, ila sasa hivi tunazaliana. Unaweza ukaniambia kuna nini ambacho unakiona wewe kama muhenga wa miaka hiyo?
Kikubwa ni kwamba wakati sisi tunazaliwa Tanzania ilikuwa na watu milioni 9 na ilikuwa ni Tanganyika, na baadaye ikawa ni Tanzania ilikuwa na watu kama milioni 12, na sasa hivi utaona kwamba katika miaka 50 sasa hivi watu ni milioni 52.
Okay.
Lakini vile vile tutambue kwamba Tanzania ni nchi kubwa sana, eneo lake ni kubwa, ni square miles 300 na kitu na au kilomita zaidi ya 700,000. Kwa hiyo ni nchi kubwa sana, lakini kikubwa ni kama ulivyoongea mwenyewe kwamba nchi yote inahitajika iwe na mipango.
Ndio, ndio.
Mipango kwa maana kwamba mtoto anapozaliwa aonwe kama rasilimali, asionwe kama mzigo, apendwe, asiulize kwa nini nilizaliwa, sikuomba nizaliwe, asikute maisha ambayo ni duni na ya shida. Tatizo kubwa la Tanzania imekuwa ni kwamba wakati ule sisi tunazaliwa tulimkuta kiongozi mashuhuri sana kwa jina la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alikuwa anakerwa sana na maadui watatu: umaskini, ujinga na maradhi.
Na maradhi.
Na alikuwa anaelekeza nguvu zote kupambana na ujinga, kupambana na umaskini, kupambana na maradhi. Lakini hapa katikati nchi ikawa imepoteza mwelekeo. Yeye alikuwa na siasa za ujamaa kwamba huyu mtu wa hali ya chini maisha yake yaboreke, aje juu, awe na uzalendo, aipende nchi yake. Lakini hivi leo ni kwamba ni kila mtu kivyake. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba wanazaliwa watoto ambao ni kama wamezaliwa kwa bahati mbaya. Maana yake wanaozaliwa ndani ya ndoa wanaendelea kuwa sio wengi kama walivyokuwa wakati ule, na wanaozaliwa hivi hivi tu nje ya ndoa unakuta ni msichana anafanya kazi kwa sababu ameshazalishwa na mtoto mmoja.
Nje ya ndoa.
Kwa hiyo huyo kwamba ataongeza mtoto inakuwa ni vigumu. Lakini huyo mtoto atalelewa vipi? Vile vile atalelewa na baba mmoja au na mama mmoja, yani ni mzazi mmoja, halelewi na wazazi wawili. Kwa hiyo kunakuwa na mapungufu katika malezi. Lakini sio hivyo tu, kumekuwa na matabaka, walionacho na wasiokuwa nacho, walala kwenye heri na walala hoi. Sasa matabaka hayo mawili utakuta kwamba makuzi ya watoto yanakuwa sio sawa sawa. Kwa hiyo tutakuja kuwa na kizazi hapa ambacho si kizazi ambacho kimelelewa vizuri, na hayo mapungufu yakishatokea katika nchi yoyote ile huwa ni shida. Ukienda Marekani utakuta wanaozaliwa kwenye mageto ni shida, ni binadamu na muona binadamu, lakini ana unyama fulani ambao haufai. Kwa hiyo katika nchi yetu kubwa kama hii tukisema kwamba Nigeria kwa mfano kwa upande wa eneo Tanzania ni kubwa kuliko Nigeria.
Utakuta kwamba Tanzania, Nigeria na watu zaidi ya milioni 100. Kwa hiyo katika miaka kadhaa iliyoko huko mbele, kama kuna mipango halisi, maana Mwalimu alikuwa anajenga viwanda, ukaja wakati wakasema viwanda uza. Kwa hiyo sera zenyewe za kitaifa ndio zimekuwa za ajabu ajabu, hazieleweki kwamba unamthamini huyu mtoto anayezaliwa ili awe ni rasilimali mtu. Kwa hiyo utakuta kwamba watazaliwa watoto ambao hawaonekani kama rasilimali, hawaelimishwi, elimu ikawa ni elimu bora, ni bora elimu. Kwa hiyo unakuta mtu anamaliza chuo kikuu hawezi hata akaandika barua vizuri kwenye Kiingereza, hawezi akaongea Kiingereza. Sasa hayo mambo kama hayo, lakini basi wabadilishe Kiingereza kisiwe official language, yani lugha inayotumika kiserikali. Maanake mtu anamaliza chuo kikuu hawezi akaandika barua inayoeleweka, hiyo ni shida. Hawezi akaandika karatasi nzuri ya karatasi 40 au hivi ikaeleweka kwenye Kiingereza, hiyo ni shida. Kwa hiyo tukisema tu labda itakuwa ni Kiswahili, maana Kiswahili lugha ya taifa, lakini sio official language inayotumika kwenye serikali na mawasiliano ya kiserikali kwenye mahakama na kadhalika. Kwa hiyo hilo ndilo tatizo. Matatizo ni mengi, lakini yanaendana na sera. Ukisema kwamba tutafikia uchumi wa kati, hayo yanakuwa ni maneno tu. Nikiangalia hizi takwimu ni maneno tu, kwa sababu haziangalii undani kwamba hizi familia hizi ziko vipi, kuna upendo ndani ya hizi familia. Watu sasa hivi wanaparaganyika.
Lakini ukijaribu kutazama hiki kiwango kikubwa cha kuzaliana, kwani kosa ni la nani? Kwa sababu serikali inapanga mipango kwamba tutapeleka labda madawa kiasi fulani, tutapeleka REA umeme kiasi fulani, maji, huduma kwa kiasi chetu. Wanakuta wananchi wanaendelea kuzaliana.
Katika nchi ambayo haijaendelea, katika nchi yoyote ile, ukikuta ni sehemu, kwa mfano huko vijijini, utakuta watu wanazana zaidi. Labda mwanamke anazaa watoto 7, watoto 6, lakini anawaleaje? Kule kijijini hamna umeme, hamna barabara ya lami, chakula ni kile wanasema subsistence, anachokilima pale, anachokiotesha ndicho watakachokula, kuku anayemfuga pale. Kwa hiyo nyama hailiki kiasi kinachotakiwa. Labda kama ni wafugaji wako karibu na ziwa, samaki wanakuwa ni wa kibiashara zaidi, watoto hawali samaki kama walivyokuwa wanakula wakati ule. Kwa hiyo haya ndiyo mambo ambayo serikali inatakiwa iwe na mipango madhubuti ambayo inatekelezeka, isiwe ni mipango ya kwenye karatasi inayobakia kwenye makabrasha, kwenye mashelfu ya huko ofisini, lakini haiendani na maisha halisi ya mwananchi wa kawaida. Hilo ndilo tatizo, kwamba je, mwananchi wa kawaida huyu anafikiriwa na serikali ipasavyo kwamba anakula chakula ambacho kinarutubisha mwili, sio anakula kusudi.
Unataka tugeuze ongezeko la watu kama fursa, unavyoniambia hivyo? Yaani unataka tutumie kama fursa?
Kuongezeka kwa watu ni kitu ambacho ukikuta kwa mfano katika nchi zilizoendelea kama Marekani, utakuta watu wanataka starehe. Kwa hiyo wanatumia kinga za kizazi. Sasa huku kwetu ukiweka kinga ya kizazi utakuta kwamba watakaoathirika zaidi ni watu ambao wasioelewa. Na hawaelewi kwa vipi? Kwa mfano, maana hiki ni kipindi inabidi tuongee, tunatoa elimu. Wanasema hizi contraceptives, kuna hizi kama condom. Basi mtu anaona bwana, hapo mimi starehe yangu haipo. Kwa hiyo anakwenda tu hivi hivi. Mtoto tayari pale, alafu anamkimbia mtoto. Sasa kunatakiwa kuwe na mpango kwamba elimu, watu wanapoelimishwa wanajua kwamba kama nitazaa mtoto awe ni mtoto niliyempangilia, nitamsomesha atapata elimu, nitahakikisha atapata ajira, nitahakikisha anavaa vizuri, nitahakikisha anapata afya na kadhalika. Sasa hayo mambo huko vijijini unakuta ni kwamba ni kubahatisha. Kila mtoto ana bahati yake. Wale wazee wetu, kwa mfano familia ya Mwalimu Nyerere, babake alikuwa ameoa wanawake 22. Sasa walizaliwa watoto wangapi? Lakini kati ya watoto wote wale alibahatisha mtoto akaja akawa rais. Utakuta wengi hao wanaokuwa marais na kadhalika wametoka kwenye familia zilikuwa ni duni kweli kweli, lakini wakabahatisha. Kina Rais Kikwete au kina Rais Mkapa, kina Rais kwamba walizaliwa kwenye mafamilia ya matajiri? Hapana, hata kidogo.
Kwa hiyo hilo ndio lingekuwa lengo, kwamba huyu mtoto Mungu amejalia azaliwe. Manake wanaposema wanapanga, unakuta kwa mfano sasa hivi wazungu wale hawazaliani. Kwa nini wanataka watu watoke sehemu nyingine waje wafanye kazi duni, zile kazi za kusafisha, kazi za nguvu ngumu na nini, wanakuja wageni ndio wanazifanya zile kazi. Kwa hiyo hii mada ya kuzaliana ni mada ngumu sana, kwa sababu mpaka inamfikia Mwenyezi Mungu mwenyewe. Mwenyezi Mungu alisema zalianeni mjaze, muongezeke.
Mkaongezeke, alafu tunaleta lawama. Sawa. Na muda mchache ujao vivyo unaweza ukapokea 0683 0746 36. Usitoke. E bwana, shukrani sana Rehema Awadhi ukiwa Maramba, kama ni Maramba Malia mawapi, lakini nakuona hapa Rehema Awadhi unafuatilia Hotmix ya EATV. Asante sana vile vile kama upo maeneo ya Mbezi Juu na unafuatilia Hotmix vile vile kama upo maeneo ya Kibiti na huko maeneo ya Rufiji. Mimi ni Samson Charles. Swala la kuzaliana zaliana, kumbuka hilo ndio ambalo tunajadili tukiangalia athari zake. Ukijaribu kuangalia wanawake wasio na elimu kwa mujibu wa taarifa hii ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu, wanawake ambao wasio na elimu kabisa, hawa huzaa wastani wa watoto 6.6, lakini wale ambao wana elimu kuanzia sekondari, yani kidato cha kwanza mpaka cha nne, wenyewe huzaa watoto wa 3.6 kwa wanawake wenye elimu angalau ya sekondari ama zaidi, na ambao wamekuwa wakizaa watoto pungufu. Lakini wakati namsubiria ndugu yangu Shomari kutoka Dodoma, naye nakuona kwenye line ya simu. Karibu sana.
Unaongea na fundi Shomari na baba nyepesi, inapatikana maeneo ya Dodoma. Mimi moja kwa moja niingie kwenye mada ya leo. Mimi niseme kitu kimoja. Kwa kweli kuongezeka kwa watu ni tatizo kutokana na uchumi wetu tulionao, kwa sababu kwa mfano tumeona madhara hapo Nigeria, kwa sababu madhara ya watu wengi kulikoni uchumi, na leo tunayaona Nigeria, watu wamekuwa wengi, hata sheria hazifuati kutokana kwamba watu ni wengi, wahudumu wa kuhudumia sheria ni wachache. Kwa hiyo misingi mikubwa kwamba watu wakiwa wengi na uchumi ukiwa ni mdogo inaleta shaka kidogo. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa Tanzania, kujiandaa kwetu, kwanza tuongeze mikoa. Hii mikoa 25 haitoshi, hiyo tuwe na mikoa mingi, kwa sababu ardhi tunazo. Alafu katika hiyo mikoa pia huduma zinazopatikana kila mkoa ziwepo. Kwa mfano, kila mtu asikimbilie Dar es Salaam, asikimbilie Arusha, asikimbilie Mwanza, asikimbilie Mbeya, aende katika hiyo mikoa afanye shughuli kama kawaida. Hapo tutakuwa tumepambana na wingi wa watu. Lakini tofauti na hapo, kama alivyozungumza bwana mzee hapo kwamba ukileta kinga, watakaotumia hiyo kinga watakuwa si walengwa, kwa sababu walio wengi watakimbilia kutumia kinga wakati hastahili kutumia hii kinga. Umeona, mwisho wake anaharibikiwa, hapati kabisa mtoto, au akaonekana kwamba yeye hafai katika hii dunia. Kwa mimi ni kwamba kwa kweli mzee nimkubali, na kama tunaweza kabisa tuongeze ukubwa wa mikoa iwe mingi zaidi, tutaendana na wingi wa watu. Mimi maoni yangu ndio hayo.
Asante sana. Kwa hiyo tutoke mikoa 31 twende mikoa 35. Kuna watu wanataja hivyo. Lakini Dr. Leni, unadhani ndio tunaweza tukawa tuna mwelekeo mzuri wa kiuchumi ama kuna yapi ambayo unaweza kuzungumza kwa muda huu mchache kama suluhu sasa ya kujaribu kubalance uwiano wa watu na uchumi wetu ambao tunao?
Tukiongelea uchumi, kikubwa ni kwamba inategemeana. Kwa mfano ukichukua Uchina walikuwa wameshafikia zaidi ya watu bilioni 1 na kadhalika. Wakati wa Mao, wakati anapitisha sheria ya kutozaana sana, kwamba wawili wawili kwa kila mtu, walikuwa ni zaidi ya milioni 700. Sasa hivi wako bilioni 1.2 au zaidi. Sasa utaona kwamba wale wa China walichofanya ni kwamba kwa sababu elimu imeshaongezeka, walikuwa wanaangalia kwamba nataka nizae mtoto wa kiume, kwa sababu kwa namna fulani watu wanataka wazae mtoto wa kiume. Kwa hiyo unakuta hivi leo Uchina wanaume wamekuwa ni wengi kuliko wanawake. Sasa kuweka ile uwiano, balance, kwamba nilikuwa naongea na jamaa leo ananiuliza tena mwanamke akasema hivi, anayekuwa na ugumba huwe ni mwanamke au ni mwanamume? Nikasema wakati mwingine kuna wanaume ambao ni gumba, ni magumba, na wanawake ambao ni gumba. Kwa hiyo sio kwamba Ni mwanaume au ni mwanamke, lakini kadri elimu inavyoongezeka watu wanapata uelewa wa hayo mambo. Lakini tukija kwenye elimu ni kwamba mtu anapopata elimu anajua kwamba ni lazima awe na kipato. Kama hana kipato akawa na watoto, wale watoto watapata shida, na kama nilivyosema awali, watajiuliza kwa nini ulinizaa? Sikuomba unizae, nipo hapo ulimwenguni napata shida. Kwa hiyo ndo tunapata watu wa kila namna, wanakuwepo wezi, wanakuwepo vibaka, wanakuwepo watu wanaingia kwenye madawa ya kulevya, wanakuwepo watoto ambao yani ni shida tupu. Sasa inapokuwepo serikali ambayo ni madhubuti, itataka kuwa na wananchi ambao ni wana uzalendo, wana maadili, lakini lazima walishwe washibe, lakini lazima watumike kama nguvu kazi katika ujenzi wa taifa. Sasa hii mipango ndicho kitu ambacho kinakuwa kimepungua, kwamba ukishakuwa na watu na matabaka katika taifa, utakuta tabaka la juu linaishi namna tofauti, la kati linaishi namna tofauti, na la chini linaishi namna tofauti. Sasa huku tulikuwa na wale watu ambao wanaishi huko vijijini, wote tumetokea vijijini kwa asilimia kubwa, ni wachache walioanzia mijini. Lakini utakuta kwamba mijini au vijijini matatizo ni yale yale, kwamba kijana wa kiume sasa hivi anamzalisha msichana alafu anamkimbia kwa sababu hana ajira. Anasema mimi ni huyu atanibana nimuoe na mimi nitaishije, nitamtunza vipi wakati sina kipato? Kwa hiyo tuna idadi ya watu ambao inakuwa, ambayo ni watu wa aina hiyo, na ni nchi nzima, hakuna ambapo hawapo. Kwa hiyo unakuta kuna mzee mmoja ni rafiki yangu, mtu mkubwa sana, alikuwa ananiambia bwana, binti yangu amepata bahati, ameolewa, lakini ana mtoto mkubwa. Nikasema kuolewa na kuoana ni kupendana. Kama wamependana, mtoto sio kitu. Mtoto huko nyuma ilikuwa ni baraka, na nitakiwa mtoto aendelee kuwa baraka. Inakuwa ni tatizo inapokuja kwamba sasa watu wakaogopa kuwa na mtoto, kwamba mtoto ni laana. Tangu lini mtoto akawa laana?
Hapo sasa.
Ehe. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo serikali inapasa kuhusika, maana yake ni jamii kuona kwamba vijana wawezeshwe wawe na ajira nzuri, wawe na kipato, wanawake kwa wanaume, kwamba mwanamke afikirie ni vizuri kuolewa, sio vizuri akakaa tu anazalishwa na hana mme, na mme naye ajue ni wajibu wake kuoa. Ndivyo ilivyokuwa huko nyuma. Nikutana na mmoja akaniambia, huko nyuma mlikuwa mnachaguliwa. Walikuwa wanachagua kwa sababu hawataki maradhi. Unakumba tupo lakini hujui umekumba nini. Kwa hiyo kiujumla ni kwamba kunatakiwa iwepo mipango ya kiserikali ambayo itaendana na jamii kusudi uwiano uwepo kati ya wanawake na wanawake, na kusiwepo na watoto ambao watazaliwa tu hawana baba, lakini wana mama, mama mwenyewe anamkabidhi baba au mama au bibi, mtoto huyo hapo.
Nukta.
Nukta.
Nukta. Bwana, asante sana kwa kuendelea kufuatilia Hotmix. Mimi ni Samson Charles. Tuonane tena siku ya kesho.